Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, natumai hamjambo. Mimi niko na masuala mawili tu ambayo nataka kuyazungumzia. Masuala yenyewe ni kuhusu swala la udugu. Watu wengi sana hawajafahamu maana ya udugu ni nini, lakini katika chimbuko langu nayo linalonichimbukia katika akili ni kwamba udugu ndicho kiini cha umoja wa kundi lolote lile ambalo kwanza linaelewana kimaslahi ya kazi na kuelewana, labda mtu ndugu yako au pengine mtu umezaliwa naye tumbo moja. Kwa hivyo ule udugu watu wengi wanaozungumzia ni kwamba tunazungumzia udugu wa tumbo moja tu, kwamba mtu umetoka naye tumbo moja, lakini udugu ni mpana, udugu ni mpana sana. Na huu udugu unaleta neno ndugu. Neno ndugu ni yule ambaye sasa amejengeka katika udugu ule ambao tushakwisha uzungumza. Hili ni swala la kwanza. Swala la pili ni kuhusu kuunda huo udugu wenyewe. Baada ya kwamba tushakufahamisha, kuna kule kuunda udugu wenyewe. Udugu mara nyingi hauundwi kwa fujo, hauundwi kwa visasi. Udugu mara nyingi unaundwa kwa maslahi mazuri, jinsi mnavyokaa na mwenzako, mnavyozungumza vizuri, mnavyosaidiana na kila hali yoyote ile ya kilimwengu ambayo ni nzuri yenye kuvutia. Na hapa ndo unapata watu wanaitana ndugu. Kwa hivyo si lazima awe ni ndugu wa damu. Akiwa ndugu kwa ajili ya kazi, huyo ni ndugu yako. Akiwa ndugu labda pengine kwa ajili ya shughuli fulani ambayo wewe na yeye mmetangamana, basi hii ndio hali tunayozungumza kwamba sawia na udugu wenyewe tunaozungumzia hapa. Kukata udugu ni swala lingine tata ambalo hata Mungu hayuko radhi na yule mwenye kukata udugu, kwa kuwa unapokata udugu ni sawasawa na kwamba umejikata kiungo kimoja muhimu sana cha mwili. Nikisema hivi inamaanisha kwamba unapomkata ndugu yako na kumtoka kumweka kando na wewe, sawasawa na kukata uti wa mgongo wako, utakuwa umebakia katika hali ya kuwa umelala na hakuna mtu atakayeweza kukuinua. Kwa sababu gani? Uti wa mgongo katika sehemu muhimu sana inaweza kufanya wewe ukainuka ili ukaweza kutembea na kufanya shughuli zako. Lakini kama uti wa mgongo umekatika, hakuna shughuli ya wewe kuweza kuinuka. Ina maana unapopatwa na tatizo, hakuna mtu ambaye unaweza kumwambia niko na tatizo hili, kwa hivyo niinue ndugu yangu. Kwa hivyo unasalia kuwa katika hali taabani, dunia inakuzinga, dunia inakuzuia kufanya vile vitu ambavyo unavitaka. Mwisho wa kwisha, unakuwa ni wewe peke yako, kama wanavyosema kwamba katika misemo yao wahenga wanasema kwamba jifya moja halivunjiki chungu. Hautaweza kufanya shughuli yoyote, utabakia kuwa wewe peke yako.